Aliyekuwa mpenzi wa star wa muziki wa Bongo Flava HARMONIZE kutokea nchini Australia, namzungumzia Brianna, ameshusha ujumbe katika ukurasa wake wa Instagram wa shukrani kwa mashabiki wake wa Tanzania ambao wameendelea kumtumia jumbe mbalimbali. Kwa mujibu wa sehemu ya taarifa ambayo ameichapisha, Brianna ametengana na HARMONIZE mwezi Machi mwaka huu baada ya kudumu kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa miezi 5, licha ya watu wengi kudhania mahusiano yao yangedumu kwa muda mrefu, lakini imekuwa tofauti kwao zaidi, kwa maana hata miezi 6 imeshindikana kufika. Sababu za wawili hao kuachana kwa mujibu wa HARMONIZE na Brianna mwenyewe zinadai kwamba mrembo huyo alishindwa kabisa kuishi nchini Tanzania na hivyo akamwomba HARMONIZE waende wakaishi kwao kule nchini Australia. Lakini baada ya mrembo huyo kuyasema hayo kwamba anataka kwenda kuishi na KONDEBOY kule Australia, unawaambia ndio ugomvi ulipoanzia hadi penzi likawa limevunjika. Kwa maana hiyo sasa HARMONIZE na Brianna hawakuachana kwa ugomvi, bali wameachana kwa kushindwa kuelewana tu katika swala la makazi. So ujumbe kupitia kwenye Insta story ya Brianna aliandika, kwa sasa nipo nyumbani Australia, ni kweli tumewachana na HARMONIZE, namtakia kila la kheri maishani mwake na nashukuru pia kwa wale wote walionisapoti nilipokuwa Tanzania, nawapenda wote na kwa hayo nitarudi kuwatembelea tena inshallah. Yes, baada ya hapo sasa ndipo HARMONIZE akaamua kurudi tena kwa Kajala, jambo ambalo kwa sasa bwana KONDEBOY linamteswa haswa, yani kwa maana Kajala na yeye amegombana kabisa kurudi tena, amegoma kabisa kurudi tena kwa bwana Jeshi kwa mujibu wa taarifa ambazo zinaendelea. Licha ya kuachwa na HARMONIZE, Brianna hajaonekana kuonyesha chuki ya aina yoyote, kwa maana mrembo huyo hata picha ya HARMONIZE kwenye akaunti yake ya Instagram bado hajazifuta, lakini ameendelea kutunza heshima ya HARMONIZE. Pia Brianna pia amekuwa akisema kwamba Tanzania ipo moyoni mwake na kuna siku atarudi kuwasiliana na, kwa maana alipokelewa kwa upendo mkubwa, jambo ambalo limekuwa likimfanya akumbuke kuwashukuru mashabiki zake wa Tanzania. Hata hivyo HARMONIZE kwa sasa hasikii wala haambiwi, yani sasa ni kama alikuwa na Brianna kwa hasira tu na hakuwa na mapenzi ya dhati na mrembo huyo, kwa maana baada ya kuachana na Brianna amerudisha mapenzi kwa Kajala Masanja kwa kasi kubwa kweli kweli. Ingawaje yeye mwenyewe HARMONIZE amekiri kwamba aliachana na Kajala wakati bado anampenda, na ndio maana amerudisha mapenzi yake kwa kasi kubwa zaidi kwa Kajala. Nikupe taarifa kwamba Brianna ana mpango wa kuja nchini Rwanda, by the way, kuja kusherehekea mambo yake mwenyewe ya kifamilia na mambo mengine. So alitease pia kuhusiana na kuja Rwanda na alitamani pia kupita Tanzania. Sasa tunasubiri kuona kama anakuja Rwanda, what if kama KONDEBOY akimhitaji walau waende wakapasha kiporo kidogo ili mambo mengine yaweze kuendelea. Nini ambacho kitakuwa kimeamuliwa? Nadhani tunasubiri kuona namna ambavyo hii reaction huende ikawa imeingia kwenye msingi wake mkubwa na wa kiwango cha juu zaidi. Unadhani Brianna atakuwa kwa sasa anajutia kitendo chake cha kugoma kubaki Tanzania na kuendelea kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na star wa muziki wa Bongo Flava HARMONIZE, ama nini ambacho unadhani kinapaswa kuzungumzwa? By the way, mzungu wa HARMONIZE yeye anasikitisha bwana, ameshusha ujumbe mzito hadharani akionekana kuweza kama kujutia hivi kuachana na star wa muziki wa Bongo Flava HARMONIZE kwenye sehemu ya uchapisho wa ujumbe ambao ameuchapisha kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Guys, mimi naitwa Mpapuki, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare ili uwe wa kwanza kuzipokea taarifa na update stories zote zinazotokea kutoka Bongoland.